J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Yes, leo ni Februari 11. Februari 11 ni siku muhimu sana kwa mashabiki ambao wanapenda sana rangi ya kijani na njano. Namaanisha ni wananchi, yaani Young Africans. Ni siku muhimu siku ya leo. Happy birthday Young Africans kwa kuweza kutimiza miaka 90 tangu kuweza kuanzishwa kwake mwaka 1935. Je, mwananchi unasherehekea sikukuu ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Young Africans ukiwa wapi? Weka maoni yako. Ni matumaini yangu yu mzima wa afya. Karibu sana kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview kwenda kuweza kuzungumza na wadau wa soka. Hii leo tuko na exclusive interview na shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Huyu ni ALLY YANGA au mdogo wake Ally Kamwe, kwa sababu yeye ni msemaji wa Yanga kubwa. Takwenda kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana naye. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sababu Machine Ball Computer na unguruma kwa microphone ya Jara Mchachi, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Rubango Training College. Wanatoa nafasi za masomo kwenye kozi zifuatazo: Electrical Installation, Business Operation Assistance pamoja na NASA Teaching. Hapa baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Kama ambao nikukujuza, niko na ALLY YANGA. ALLY YANGA, ni aje mzee?
Fresh.
Happy birthday Young Africans.
Happy birthday Young Africa, happy birthday to you Young Africa.
Young Africans leo ni kumbukumbu yenu ya kuzaliwa kwake miaka 90. Si mchezo mzee, miaka 90.
Sio poa miaka 90 tunazungumzia hiyo nusu karne au tunakaribia karne hiyo.
Yes, maana ikifika miaka 100 ndo karne.
Nusu karne hiyo tayari tunaikaribia.
Japo nusu na robo karne.
Kwa hiyo miaka 90 sio poa mzee wangu. Ni miaka 90 ambayo ina mambo mengi sana, ina changamoto za hapa na pale ambayo imebeba furaha, yani kila kitu miaka 90 imebeba kwa mashabiki wa hususa wa mpira na hususa sisi wa Yanga. Kwa hiyo ni miaka ambayo imebeba kila kitu, kila aina ya mafanikio, kila aina ya furaha, kila aina ya majonzi kutokana na matokeo labda mwingine muda mnaowapata na vitu vingine mnavyopita, kwa sababu kwenye maisha unapozungumzia miaka 90 maana unazungumzia maisha ya mtu. Kwa hiyo kwenye maisha kuna changamoto kibao ambazo lazima uzipitie, yani lazima uzipitie, zenye kuhuzunisha, zenye kufurahisha, zenye kustaajabisha. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tunasherehekea miaka 90, happy birthday Young Africa.
Yes, tumeshuhudia wiki hii kuna matukio mengi ambayo yamekwenda kuweza kufanyika na Young Africans ni timu ya kila mwananchi. Tumeona watu tofauti tofauti wameenjoy kwenye wiki hii ya Young Africans kuweza kufanya anniversary ya miaka 90. Tumeona mpaka wenzetu wenye ulemavu wa macho nao wamepata fursa kuweza kujumuika, baadhi ya viongozi wa Young Africans kushare mambo mbalimbali. Hii inatengeneza tafsiri gani kwenu?
Inatengeneza ni taswira kwamba ni timu ya wananchi, ni timu ya kila kiumbe yoyote ambaye unamzungumzia wewe. Unaweza ukawa usiwe mtu wa mpira lakini ukawa mwananchi. Kwa hiyo sisi lazima tukuguse ipasavyo kwa sababu ni timu ya wananchi wote wa Tanzania. Yaani ukishakuwa Mtanzania tu ni mwananchi. Utaki tafuta nchi ya kukaa. Kwa hiyo tunagusa kila engo kuhakikisha kwamba tunazidi kutoa faraja kwa wadau wa mpira, wadau ambao tunaoipenda Yanga. Kwa hiyo furaha kwa kila mmoja, tunahakikisha kabisa kwamba kila mmoja ana enjoy na Yanga yake, kwa sababu ni timu ya wanachama, sio timu ya mtu mmoja tu amekaa nyumbani ana maamuzi anayotaka yeye. Hapana, ni timu ya kila mwanachama wa Yanga, kila mpenda mpira wa Yanga ni timu ya kwake. Ndio maana unakuta tunapita kila engo, tunapita kwa wale ndugu zetu ambao wasiona. Mimi nilifurahi sana yule mwamba mzee akikugusa mkono tu ukiongea, huyu Jobu huyu, nimefurahi sana huyu Mkude. Yaani ndio vitu kama vile. Kwa hiyo na sisi pia tunafarijika kuona timu yetu inapita kwenye kila engo kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata faraja.
Sawa sawa, leo ni birthday ya Young Africans na kama ambavyo tunafahamu mambo ya birthday waga watu masuala ya vyakula, vinywaji. Vipi wewe nyumbani ushaandaa shemeji kusema mambo ya mapilau nini?
Ni swala la muda tu. Kwa hiyo lazima tuandae na lazima tuenjoy. Umeona? Lazima tuandae furaha na lazima tuenjoy, lakini hususa tunajua kabisa Yanga hawana jambo dogo.
Inapokuja hili swala. Kwa hiyo unaweza kusikia tu bwana saa 7 kuna supu. Kwa hiyo tukae tukisikilizia midundo kwamba muda wote jambo litaendelea litaenda kufanyika pale Avic Town.
Nyumbani we kama nyumbani umejipangaje sana shemeji? Maana pia ni siku yenu.
Tumejipanga tu kufly kwa sababu mimi mama mtu ni Yanga. Mimi mama mtu Yanga. Kwa hiyo tutaandaa namna ya kufly wenyewe kwa wenyewe. Tutaenjoy. Na
Karibisha watani wenu sasa, maana kama pilau ambayo nimesikia Ally Yanga shemeji anaandaa pilau nyumbani. Je, mashabiki watani zenu Simba mnawakaribisha?
Wachelewe kung'oa sofa. Hatuwezi kama tule uwanja wa mama wameng'oa vitu ukiwakaribisha nyumbani hao watang'oa TV. Kwa hiyo sisi wenyewe kama wenyewe tutafly na imekuja wakati mzuri sana kwa sababu nina memba wangu wa Yanga kubwa Shemsa, na ana birthday yake imefanyika jana, na sisi tunaenda kuifanyia pale Kisuma baada ya mechi yetu ya Ijumaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wana Yanga tutaalika hapo. Watu wa Yanga kubwa watakuwepo na hata upande wa pili pia watakuwepo kwa sababu ni jambo la kufurahi. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wake na msemaji wake, ushaelewa, mimi nawakaribisha pale Kisuma baada ya mechi, kutakuwa kuna jambo pale tunamfanyia birthday Shemsa wetu, Shemsa kipenzi cha Yanga kubwa.
Sawa sawa, Ally Yanga, tunafahamu Young Africans mbali na kuadhimisha miaka 90 tangu kuanzishwa kwake, bwana mmeangukia pua na JKT Tanzania, yaani wajenga nchi na wananchi, ngoma draw. Hii imekaaje hii?
Ndio football ilivyo. Najua mpira una matokeo ya kikatili sana. Hususa kama itatokea, yani kama shabiki wa mpira ambaye hujui football alafu ukaenda uwanjani na matokeo yako mfukoni, atapotokea matokeo yale tofauti kidogo kwa upande wako anaweza kawa tofauti zaidi, lakini football ndio ilivyo, kutoa sare, kufungwa, kushinda ndio moja ya mpira ulivyo. Unaona tumetoa sare, ndio mpira ulivyo. Sisi kama mashabiki tunasema daima mbele, nyuma mwiko. Matokeo yaliyopita kama yalikuwa kuumiza, tunachukua kama changamoto, tunajiandaa vizuri kwenye mechi nyingine ambayo inayofuata. Kwa hiyo kutoa sare na JKT Tanzania ni moja ya matokeo. Kwa hiyo hakuna kumshika shati, hakuna kuanza kulaumiana sijui kwa nini nani kafali kwa hivi, kwa nini nani hajacheza. Tushatoka huko Yanga Afrika kwa sababu tuna timu ambayo inapata matokeo hata kama mchezaji fulani hayupo au hata kama mchezaji fulani ameanza, tunapata matokeo. Kwa hiyo ni moja ya matokeo tumeyapokea kama yalivyo, tumepata pointi moja ambayo imetuongezea kitu kwenye kugombania ubingwa wetu wa 31. Tuna focus na mechi nyingine, daima mbele nyuma mwiko. Sasa hivi tunaangalia mechi ya KMC Ijumaa.
Uwanja wa Jenerali Isamuhyo kwa Young Africans inaonekana kama ni uwanja mgumu kweli kweli. Msimu wa pili mnashindwa kuweza kupata hata bao moja kwenye uwanja wa Isamuhyo. Huu nadhani kitu gani ambacho kinatengenezwa pale? Yaani kuna kitu gani ambacho kinafanya Young Africans mshindwe kupata bao, lakini mkikutana na JKT Tanzania kwenye viwanja vingine mnawakanda tu tena bao nyingi zaidi?
Na hiyo ipo sio kwa upande wa Yanga tu, kwa sababu hata jana wakati wa mpira wanazungumzia takwimu za JKT Tanzania walishasema ni timu ambayo nyumbani yani kwao pale kufungwa ni ngumu sana. Kwa hiyo inaonekana ni timu ambayo kwamba imejihakikishia kwamba pale nyumbani kwao yani kivyo vyote yani bora wakufunge au sare. Kwa hiyo ni timu ambayo imejiandaa kwa nyumbani, uwanja wa nyumbani kwao kuhakikisha kwamba wanapata pointi hata moja. Tumeona jana wamepata pointi moja, wameshangilia sana kama vile wamebeba ubingwa. Kwa hiyo ni moja tu ya matokeo, ushaelewa? Ni moja tu ya matokeo kwa sababu mtu kwao. Ndio maana sasa hivi tupo pale KMC, ukija kichwa kichwa hivi tunakupasua goli 6-7. Ushaelewa? Kwa sababu tayari sisi pale ndio tushakuwa uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo sitaki kujua nini anachokifanya au JKT, ila na sisi tunajua. Ushaelewa? Hatuwezi tena kuanza kukaa kutangazia umma sijui 1 2 3. Tunajua wanachokifanya. Na ndio uwanja wa nyumbani kwao kwa sababu advantage wanayo wao. Sisi tu focus tuna mechi zetu zingine, daima mbele nyuma mwiko, tupate ubingwa basi.
Sawa sawa, tumeshuhudia kwa upande wa Young Africans mmeweza kubadilisha benchi la ufundi na mchezo wa jana ndio ulikuwa mchezo wake wa kwanza kocha Miloud Hamdi ndani ya Young Africans, lakini matokeo ndio hivyo, ameanza na sare kwenye utendaji kazi wake. Kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema kocha Ramovic ameondoka na gusa achia twende kwao. Kwako una mtazamo gani?
Kila kocha anayekuja kwenye timu anakuwa ana approach yake na ana mifumo yake. Unaona namna wachezaji alokuta achezeshe vipi, afanye vipi ili mradi apate matokeo. Swala la kusema kwamba kumuongelea kocha ambaye ameshatoka sasa hivi na kwa kidogo kuna lazima tulete ukakasi. Kwa sababu gani? Kila mmoja na takwimu zake, kila mmoja na historia yake. Huyu kocha ambaye tuko nao sasa hivi ni wenyewe shahidi, ni kocha ambaye tayari ameshacheza fainali ya klabu bingwa. Ushanielewa? Kwa hiyo Hatuwezi tena kuongelea kocha ambaye hayupo, tunaongelea kocha ambaye alikuwepo, tunaongelea takwimu zake. Kwa hiyo amekuja na formula yake, jana imeshindwa tu kufanya yani kupata matokeo yale ambayo tulikusudia kwamba tupate pointi 3, lakini tumepata pointi 1. Kwa hiyo ni anaichukua kama changamoto ya kazi zake, alafu mechi inayokuja aone anatumia vipi, kuna mapungufu gani, kuna makosa gani ambayo afanyie kazi ili mradi tupate pointi 3, kwa sababu kila kocha anayekuja kwenye timu lengo lake apate pointi 3. Hamna kocha ambaye atakuja kwenye timu aseme kwamba mimi nimekuja hapa kufungwa, mimi nimekuja hapa kusale. Approach ya kocha ni kushinda, na timu ambayo timu yote duniani inahitaji kushinda. Ndio maana kabla ya mechi kila shabiki mshindi, umeona, kwa sababu anajua kabisa kwamba tunaenda kwa ajili ya kushinda. Lakini baada ya hapo tunakuja kukumbuka kwamba mpira matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusale, kuna kushinda. Kwa hiyo jana kwa kocha wetu mpya haikuwa upande wake kwenye kushinda, lakini nina uhakika ni kocha mzuri ambaye kwamba mechi zijazo ataendelea kufanya vizuri zaidi kuliko hata ambavyo watu wanafikiria. Ni kocha bonge la kocha, mimi nakwambia ni kocha mzuri vibaya mno kwa kutokea kwenye maisha yetu ya mpira ya Yanga. Kwa hiyo tuendelee kumpa moyo, tuendelee kumpambania, tuhakikishe kwamba tunapata pointi 3 zingine kwenye hizo mechi zinazokuja, KMC sijui nani nani au wengine, mpaka kufika tarehe 8 sisi tuwe mabingwa.
Sasa watu wanasema timu nyingi sana duniani zikiweza kubadilisha kocha, kuchukua ubingwa au kutetea ubingwa ni ngumu sana. Kwa namna ambavyo naona Young Africans, je, mbio za ubingwa ziko pale pale ama wananchi waanze kukata tamaa mapema?
Mbio za ubingwa ziko pale pale. Kwa sababu gani? Ukisema kwamba eti kocha anapokuja kupokea mikoba inakuwa ngumu kutetea ubingwa, ni mimi kwangu siwezi, kila mmoja baki na msimamo wake, kwa sababu ukiangalia miaka hii miwili mitatu minne iliyopita, Nabi alikuja akawa bingwa, akaja kupokelewa na Gamondi, Gamondi akawa bingwa, amekuja kupokelewa na huyu Ramovic, sijui ndio huyu hapa, tumeshinda mechi kwenye ligi hajafungwa. Sasa hivi tumemwachana na Ramovic, tumekuja kwa mwamba mmoja ambaye hana mambo mengi, anakuambia mimi nataka kushambulia tu muda wote, ushaelewa. Kwa hiyo mimi naona focus ya ubingwa iko pale pale, yani ubingwa sisi uko pale pale. Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi Makola hawajacheza, mimi bado naongoza kwa pointi 1. Lolote linaweza likatokea, ushaelewa. Mimi nikabaki pale pale, au hata akija akishinda yeye na hao wanaocheza jela jela, tunaongozana kwa pointi 1. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mechi hii aina zinazokuja mbele, labda hususan tarehe 8 ndio watu tunaiangalia sana, ndio mechi ambayo itabeba taswira yote ya ubingwa. Yaani mechi ndio inabeba taswira yote ya ubingwa, nakwambia. Kwa sababu gani? Ukimfunga opponent wako ambaye anakufukuzia kwenye mbio za ubingwa, na inakuwa wewe tayari bingwa. Kwa hivyo vyote, kwa sababu mimi nishachukua pointi 3 za raundi ya kwanza kwa Simba, bado za raundi ya pili. Kwa hiyo nitaingia, nitafocus kwamba kuhakikisha napata pointi 3 zingine ili mradi nichukue pointi 6 kwa Simba. Na nikishachukua pointi 6 kwa Simba, na maana mimi tayari bingwa kabisa, kwa sababu ni opponent ambaye ananifukuzia kwenye ubingwa. Kwa hiyo ukichukua pointi 6 ukija kumfunga na anayeshika nafasi ya pili ya tatu, wewe tayari bingwa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.